Hello my good people, mko aje? Mimi niliwaambia kuwa there is a lot which is going on. Yes, tumepanga safari ya kwenda Zanzibar. Safari imepangwa ama inaendelea kupangwa ama already imepangika. But there is a lot which is going on. And I told you there is a certain secret which is hidden somewhere which you don't know and you are supposed to know. Wengi, wengi nimeona wakiuliza, oh, mmefanya aje mambo ya Zanzibar, mambo ya Zanzibar kunaenda aje? Tulia. Kama hujui kaa vizuri nikwambie. Anyway, na kama huja subscribe, finya hapo subscribe, eka like, nisikize nikwambie. A lot is going on here. Number one, mmeona Bravo. Bravo ni kama amefika mwisho, si hata ni kama Bravo amefika mwisho. Tukianzia kwa Bravo, Bravo amefika mwisho. Bravo ni kiburi, kiburi tu. Unaona ile yenye pride, mtu hataki kushusha kiburi, ameiweka huko, hataki kushusha, ndiye angalau aeleweke anataka nini. Huyo ndo Bravo. Bravo anapita pita hivi behind the bush, hataki kustand out aseme kile ambacho anataka. Tukianzia hapo kwa Bravo, mulisikia vizuri, anaongea asifu, anatishia Senior Dave, lakini ukimuona vile anaongea Bravo hata matumaini hana, na Bravo ataenda up kurudi kwa Senior Dave pole pole, maana mliona akisema anataka kupiga vita wachawi, ati wamemkula pesa, wamechukua pesa, wakatoroka, wakamwacha akiumizwa na Senior Dave. Sasa mi nakaa chini najiuliza, sijui nyinyi kama mnajiuliza, kama anataka kupiga vita wachawi, Senior Dave anapiga vita wachawi, meaning amefanya nini? It's only that hataki ku come out clearly that Senior Dave, I'm in with your mission. Hiyo tu ndiyo hataki ku come out na aseme. Maana mbona anapigana na akina Champee ati wamemchukua pesa, wamemwacha hivyo, hawajamsaidia, eti anatafuta mbinu ya kurevenge. Anafanya the same thing yenye Senior Dave anafanya. Senior Dave anapigana na wachawi, meaning ni kama anataka kumsaidia kwa hizi vita, lakini hataki kujitokeza aseme kuwa I'm here and I'm here to help you. Hataki. Ni ile kichwa ni ngumu, pride iko juu, hataki kujishusha, amechotwa pesa zote na wachawi. Hata nyinyi mlimuona, matumaini hana, ameisha, amekonda, bado hata nyashi haijapona, hata kukaa mliona alikuwa amekaa ni kama hataki kukaa. So hiyo maneno yote anaongea hapo, hizo ni vitishio baridi na ni vitishio zenye hata hajui atafanya aje. Ye mwenyewe anaogopa, maana alikuwa anajua tegemeo lake ni wachawi na wachawi wamemtoka. Anyway, me what I know is that wachawi wamemuogopa Senior Dave. Starting from Mafingumu, tukuje kwa Champee, mambo ya Champee, au wote wameogopa na wanashangaa Senior Dave akona nguvu za aina gani. Wanashangaa Senior Dave ametoa wapi hizi nguvu zote, and they are looking for the way. They are trying to study Senior Dave. Nimeona wakisema ati oh, Champee ameokoka immediately, ameona Senior Dave anataka kurudi kwa Senior Dave. Tusikuwe na haraka ya kuleta Champee the presence of Senior Dave. You never know.
Not unless ya walete wote, alete Charles, alete Officer Ibrahim, alete Elvis, wote awalete hapa, aseme sasa mimi nimewaleta watu wenu wote ndio hawa hapa, mimi nimeacha uchawi, hii kazi. Na akuja aombewe, ndio tuone kuwa enyewe Champee ameamua na ameamua. Walete kabisa Pastor Joshua, Senior Dave na yeye akuje na Biblia yake wamuombee. Lakini hii kuongea tu ati ameongea tu, hakuna, hatuwezi amini. Labda ajitokeshe na asurrender anything. And I'm sure hata Champee, but anyway, Champee mambo amefanya, sioni kama anaweza rudi hivyo hivyo ati mimi ndio huyu mimi nakuja. I can't see. Sioni kama atarudi kiuharaka hivyo. Mliona aliingia kwa uchawi hadi uchawi ikamfaa. Akakuwa mchawi kweli, ikamfaa na hata ukimuona hivi yenyewe unamuona ni mchawi kabisa. Si hata ati anatumika. Tulikuwa tunasema kutoka hapa nyuma Champee anatumika na mafi ngumu, lakini kwa yale mambo ambayo amefanya, tumeweza kuona kuwa Champee mwenyewe ni mchawi na ni mchawi, si eti anatumika. Now I'm wondering how comes from nowhere Champee anataka kubadilika. Champee anataka kurudi kwa Senior Dave. Ni asurrender anything, asurrender everything yenye ako nayo. Yes, wakuje wote, alete hata anko yake. Maana ukiokoka ni vizuri uokoke na mambo yote. Maana anaweza kuja na upate anko yake pia tena amemfuruta. Amemrudisha, amwambie hii familia yetu hii ni ya uchawi na hakuna venye unaweza achilia uchawi. Maana mbona anko ya Champee akuwe mchawi, Champee mwenyewe ni mchawi. Ni kama hiyo familia ni ya uchawi. Hiyo ni kitu ya familia. Ni kitu ya familia wamechunga, wameshikilia, isije ikapotea. Anyway, things are happening na mambo yana happen with reasons. Hakuna kitu kitaweza happen tu from nowhere ati imefanyika imefanyika hivyo. Things happen and happen with reason. Na ndo niliwaambia kutoka juzi, more so right now wakati Mafi Ngumu ako hatarini na yeye mwenyewe anajua mimi niko hatarini. Atafanya awezavyo, atang'ang'ana aweze kuona hajafikiwa. Niko sure alipata information. Anko ya Champee na Champee walimfikishia information, wakamwambia ni kubaya. That's why anajaribu tu kuona vile ambavyo ataahirisha hii safari ya Zanzibar hata isikue, maana ataenda kuangamia. You never know, maybe ndio maana hata ameambia Champee, sasa wewe enda ujifanye umeokoka, enda ujifanye umekuwa mtu mzuri, so that hao watu waache kunifuata, so that hao watu waache kunitafuta. Ndio wakitulia, wakiona kila kitu iko sawa, tuanze kuwataka. Lazima tufikirie. Hata kama atakuja huyo Champee na aokoke, Senior Dave, enda Zanzibar. Maana huwezi acha hivyo, huwezi jua hao watu wamekupangia nini. Yeye acha akuje, yeye acha aache uchawi wake, yeye acha afanye nini, but the main target is Mafi Ngumu. Hata hatukuwa tuna target Champee. We were not even targeting Champee, maana tungemtarget hatungepanga safari ya kwenda Zanzibar. So let the journey begin. Let you go to Zanzibar, Senior Dave, deal with Mafi Ngumu, maana kuna watu wengi ambao unataka kuokoa kutoka kwa Mafi Ngumu. Anyway, my good people, subscribe for me na eka like. Maybe umeangalia hata ukasahau kuweka like, eka like yako hapo, you can as well share. Tuendelee kuwa pamoja.